Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo, maarifa na bidii ndizo silaha. Kesho yetu inang'aa kama jua, oh yeah.
Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Kilimo Kwanza, mahali ambapo unapata elimu, taarifa, ujuzi na maarifa mbalimbali yatakayokusaidia kuboresha shughuli zako za kilimo, mifugo na uvuvi, pia kukuonesha fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta hizi ili uweze kujikwamua kiuchumi. Wiki hii tutaangazia kuhusu ushiriki wa sekta binafsi katika kukuza na kuongeza mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo. Ungana nami mtangazaji wako John Lweja, director wa kipindi hiki ni Omari Juma OJ.
Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo, maarifa na bidii ndizo silaha. Kesho yetu inang'aa kama jua. Kilimo Kwanza, oh yeah, yeah. Oh, oh. Kilimo Kwanza, oh yeah. Kilimo, oh yeah.
Sekta ya kilimo imekuwa kwa asilimia 4.1 kwa mwaka 2024, huku ikichangia asilimia 26.3 katika pato la taifa na kutoa ajira kwa wananchi kwa wastani wa asilimia 61.4. Ukuaji huu umechangiwa na mambo mengi, ikiwemo ongezeko la bajeti ya serikali katika sekta hii kutoka bilioni 294 mwaka 2021-2022 mpaka trilioni 1.2 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 324. Lakini pia ushiriki wa sekta binafsi una nafasi yake katika ukuaji huu. Hapa tunakutana na Bi Rhoda Magoiga, mmoja wa waanzilishi wa taasisi ya Kilimo Roundtable, na anatuambia kuhusu taasisi hiyo na kazi zake.
Kilimo Roundtable Africa ni jukwaa lililoanzishwa na Watanzania kwa lengo la kuwaleta wadau wa kilimo pamoja kwa ajili ya majadiliano na kuibua fursa zinazopatikana katika tasnia ya kilimo. Lengo kuu la kuanzishwa Kilimo Roundtable ni pamoja na kufanya sio tu kufanya midahalo, lakini pia kuangalia fursa zinazopatikana kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Tunafanya midahalo ngazi ya kitaifa, tunafanya ngazi ya mkoa, tunafanya ngazi ya wilaya. Lakini kikubwa tunapofanya midahalo hii tunaangazia masuala mbalimbali. Swala la kwanza tunaloliangazia ni post harvest. Kwa mfano, post harvest ni ile hali ya upotevu wa chakula na mazao wakati wa kuvuna. Kwa hiyo Kilimo Roundtable inaangazia katika hilo eneo kwa sababu ni eneo ambalo wakulima wanapoteza sana mazao yao na kupunguza kipato. Lakini pia tunaona mazao haya yanaweza kuhifadhiwa. Kwa mfano, mahindi yanapovunwa yanapotea sana wakati wa uvunaji, lakini namna ya kuyachakata, hata namna ya kuyahifadhi, yanapata unyevu na kutengeneza sumu. Kwa hiyo sisi kama Kilimo Roundtable tunawaambia ni namna gani wakulima wanaweza kuhifadhi mazao yao. Lakini eneo jingine tunaloliangazia ni eneo la ajira na vijana. Ni eneo ambalo Kilimo Roundtable imejikita kuliangazia, na ndio maana sasa hivi tunafanya mazungumzo na baadhi ya vyuo vikuu kwa ajili ya kuhakikisha kijana huyu anapomaliza elimu yake ya chuo kikuu anajiingiza katika mnyororo wa thamani wa kilimo. Tunapozungumzia kilimo hatuzungumzii tu kijana kushika jembe na kwenda shambani, lakini tunazungumzia mnyororo wote wa thamani wa kilimo. Kuna kuuza vifungashio, kuna maghala, kuna kuuza pembejeo, kuna kuuza viuatilifu, kuna shughuli nyingi sana kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Lakini pia swala jingine tunaloliangazia ni masoko ya nje. Kilimo Roundtable tunaangalia ni soko la nje linahitaji nini. Lakini pia tunaangalia Afrika inakula nini. Tunapotaka kulima kwa ajili ya kuexport, Zambia wanataka nini? South Sudan wanataka nini? Kwa hiyo lakini wanataka iwe katika ubora wa aina gani? Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaliangalia sisi kama Kilimo Roundtable.
Taasisi hii inahamasisha kilimo hai ambacho kinazingatia utunzaji wa mazingira, afya ya udongo, wanyama, watu na viumbe hai wengine kwa ujumla kwa kutumia mbinu za asili zisizotegemea kemikali hatarishi kama vile viuatilifu na mbolea za viwandani.
Je, kitu gani kimewasukuma kuzingatia aina hii ya kilimo?
Kilimo Roundtable tunaangazia eneo la kilimo hai kwa sababu ni eneo ambalo tayari lina wateja, lakini pia wenzetu wa nje wanapenda sana chakula kilicholimwa chini ya uangalizi na mifumo ya kilimo hai. Na kuna shirika ambalo linafanya hiyo kazi hapa Tanzania, TOAM, lakini sisi Kilimo Roundtable tumeendelea kuwaambia Watanzania kwamba kilimo hai ni eneo ambalo wanaweza wakapata fedha kupitia hilo eneo, lakini pia tuna wateja wao ambao wako tayari kununua chakula hiki kwa bei ya juu kwa sababu uzalishaji wake hauwi mkubwa ukilinganisha na hao wanaotumia pembejeo zingine. Kwa hiyo kilimo hai ni soko ambalo tunahamasisha wakulima na Watanzania waweze kuliangazia na kuliwekea mkazo.
Ili kuleta tija katika sekta hii ni muhimu kuzingatia mahitaji ya soko, lakini pia kuongeza nguvu kazi, maono na mawazo chanya, mathalani kutoka kwa vijana. Je, ni kwa namna gani taasisi hii imejipanga katika kuliteka soko la nje na kushirikisha vijana katika sekta hii?
Hapo awali nimeshazungumza kwamba masoko ya nje ya nchi inahitaji kujua vigezo, inahitaji kujua ni nini watu wanataka, walime katika ubora upi, watumie pembejeo gani, watumie viuatilifu gani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunafanya midaharo kwa ajili ya kuwaelimisha hao wenzetu, wanatakiwa wawe na certificate gani ili kuweza kuaccess hili soko la nje. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaliangazia na ni eneo ambalo linafanyika kwa kuangalia standard zile za kimataifa. Nilieleza kwamba Kilimo Roundtable imejikita sana katika kuwaingiza vijana kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, na nimesema kwamba tunafanya mazungumzo na wenzetu wa vyuo vikuu kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kufanya mashirikiano na kuwahamasisha vijana kuingia kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, kwa sababu mnyororo wa thamani wa kilimo unahusisha mambo mengi, sio tu kulima, lakini kuna kuuza pembejeo, kuna kuhifadhi mazao, kuna kukodisha matrekta. Kwa hiyo mnyororo wa thamani wa kilimo ni mpana. Kwa hiyo tunatamani hawa vijana wanaomaliza elimu ya chuo kikuu waweze kuingia katika kufanya biashara ya kilimo.
Taasisi hii imekuwa ikiendesha midahalo na mijadala mbalimbali ambayo imelenga kuimarisha ujuzi na uwezo wa biashara za kilimo katika usimamizi wa fedha, upatikanaji wa masoko, vivutio vya uwekezaji na uhifadhi wa mazingira. Je, mkulima anaweza kunufaika vipi kupitia majukwaa wanayoandaa?
Jukumu letu kubwa tulilonalo ni kuhakikisha mkulima huyu ambaye anahudhuria hii midaharo anabadilika na kuongeza pato lake mwenyewe. Tunaongelea kilimo tija. Huwezi kufanya kilimo tija pasipokuwa na elimu sahihi, lakini huwezi kuongelea kilimo tija pasipokuwa na ongezeko la matumizi makubwa ya mbolea. Huwezi kuongelea kilimo tija bila kupima afya ya udongo. Huwezi kuongelea kilimo tija bila kuwa na maji ya uhakika. Kwa hiyo tunapoongelea swala la ukuaji wa uchumi wa mkulima, tunaongelea uongezeko wa matumizi ya mbolea. Tanzania bado tuko kwenye matumizi ya mbolea kilo 19 kwa hekta, wakati wenzetu wa Kenya wameshafika kilo 35 kwa hekta. Kwa hiyo tunatamani huyu Mtanzania uzalishaji wake uongezeke. Kwa mfano, wenzetu wa Morocco wanazalisha tani 95 za nyanya kwa hekta, wakati Tanzania bado tuko kwenye uzalishaji wa tani 23 kwa hekta. Kwa hiyo Kilimo Roundtable inafanya kazi ya kuhamasisha wakulima kufanya kilimo tija kwa ajili ya kuongeza kipato chao.
Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni mojawapo ya changamoto inayoikabili sekta ya kilimo. Ripoti ya shirika la kimataifa linaloratibu na kuendeleza huduma za hali ya hewa duniani WMO ya mwaka 2022 inasema kuwa zaidi ya watu milioni 110 barani Afrika waliathiriwa moja kwa moja na hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi na athari zinazohusiana na maji, na kusababisha uharibifu kiuchumi wa zaidi ya dola bilioni 8.5. Je, taasisi hii inaiangazia vipi changamoto hii na namna ya kuikabili?
Kilimo Roundtable ni eneo ambalo tunaliangazia sana mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kunapokuwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, mnyororo mzima wa thamani unaathirika, kuanzia wauza mbegu, wauza pembejeo, biashara zinasimama. Kwa hiyo tumefanya midaharo Na tumeshirikisha serikali kwa ajili ya kuhamasisha. Serikali inafanya jitihada kubwa sana kwenye kuwekeza kwenye miundombinu ya umwagiliaji. Unapozungumzia kilimo, mabadiliko ya tabia nchi, huwezi kukimbia masuala ya miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo ina maziwa mengi na maziwa hayo yako ukanda ule ambao ni ukanda wa uzalishaji. Tuna maziwa Victoria, tuna ziwa Nyasa, yote hayo ni maziwa ambayo yanaweza akatusaidia sisi wakati wa kilimo. Lakini Tanzania ardhi yake ina maji ya kutosha, kama Dodoma kuna maji mengi. Kwa hiyo hatuwezi kuepuka swala la uwekezaji wa miundombinu kwenye swala la umwagiliaji.
Taasisi hii imeandaa jukwaa ambalo litawakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo na kuzungumzia fursa mbalimbali. Je, kitu gani kimewasukuma kuandaa tukio hili?
Kilimo Roundtable kama nilivyosema ni kwamba huwa tunafanya midaharo ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa, lakini pia tunafanya ngazi ya wilaya. Kwa hiyo huwa tuna matukio mbalimbali ya ngazi ya kitaifa, na mwezi wa 4 tulifanya tukio pale Dodoma. Ya mgeni rasmi alikuwa Katibu Mkuu Gerald Mweli, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo. Lakini pia kwa kurudi nyuma tu niseme Kilimo Roundtable ilizinduliwa 2024. Ilizinduliwa na Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde. Lakini mwaka huu wa 88 tunapoelekea 88, Kilimo Roundtable tunawakutanisha wadau wa kilimo meza moja tena katika ngazi ya kitaifa, na tutafanyia ambapo 88 inafanyika kitaifa. Na kwa sababu lengo jingine la Kilimo Roundtable ni kukipa hadhi kilimo, hadhi inayostahili, kwa sababu ndio eneo limeajiri Watanzania wengi sana. Kwa hiyo tunaandaa mtoko wa wadau wa kilimo ambapo tutafanyia pale Mwabeo, lakini hautakuwa mtoko, utakuwa mtoko ambao unakwenda kuwakutanisha wadau wa kilimo kuongea fursa zinazopatikana kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 wakati wa 8 8, na itakuwa ni jioni, na mabenki watakuwepo, wadau wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo watakuwepo, media zitakuwepo, lakini wataalamu mbalimbali kutoka wizarani na mashirika binafsi yatakuwepo kwa ajili ya kuzungumzia fursa zinazopatikana katika sekta ya kilimo.
Tija na uzalishaji katika sekta ya kilimo inazingatia vitu vingi ikiwemo mbegu bora, mbolea pamoja na upatikanaji wa maji. Je, taasisi hii inawasaidia vipi wakulima vijijini katika kuongeza tija kwenye sekta hii?
Kwetu sisi Kilimo Roundtable tuna lengo letu ni kumfikia mkulima mdogo, mkulima wa kati, lakini na mkulima mkubwa. Na tunapoenda ngazi ya wilaya na vijiji, tunaenda kuongea na wale wakulima katika ngazi ya vijiji. Kwa hiyo tunawajengea uwezo katika kuanzia ngazi ya vijiji, na elimu hii inatolewa. Serikali imefanya jitihada, inaweka mabwana shamba kwenye ngazi ya wilaya, lakini serikali peke yake bila private sector kufanikisha haya masuala sio rahisi. Kwa hiyo ndio maana partnership inakuja kati ya serikali na sekta binafsi ili tuweze kuendelea kutoa hii elimu na kuhamasisha wakulima kutumia mbegu bora, kwa sababu unapozungumzia kilimo ni mbegu bora, ni afya ya udongo, ni upatikanaji wa maji, ni mbolea bora. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi Kilimo Roundtable tunaliwekea mkazo.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo ina dhima ya kutoa huduma bora za kilimo, kuandaa mazingira bora kwa wadau wa kilimo, kuimarisha mfumo wa majadiliano ya kisera, kuzijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa na pia kuiwezesha sekta binafsi kuchangia kikamilifu katika sekta ya kilimo. Je, wadau wa sekta binafsi wanazungumzia vipi kuhusiana na ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi?
Kwa mwaka huu tunaposema Kilimo Roundtable Agriculture Summit, tunamaanisha kwamba ni mkutano wa wadau wa kilimo, lakini pia Kilimo Roundtable itakuwa inatimiza mwaka mmoja tangia imeanzishwa. Kwa hiyo tofauti ya mwaka huu na mwaka jana, mwaka jana ilikuwa ni uzinduzi, lakini mwaka huu tunaenda kujadili masuala ya msingi yanayohusiana na kilimo. Lakini tutakuwa na wenzetu ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, tofauti na wizara zinazojishughulisha na masuala ya kilimo, lakini tutakuwa na wenzetu wa mabenki, tutakuwa na wenzetu wa media, tutakuwa na wenzetu kutoka mashirika mbalimbali, kutakuwa na wadau wa mashirika ya kimaendeleo, balozi, kwa ajili ya kuja kuzungumza na Watanzania kuhusu kilimo. Kwa hiyo sisi Kilimo Roundtable tunapenda kuwaambia wadau wote wa kilimo kwamba tumewaandalia sehemu Ya kutoka kipindi cha Nane Nane, lakini kwa sababu lengo la Kilimo Roundtable ni kukipa hadhi inayostahili kilimo, na huwezi kukipa hadhi inayostahili kwa kuongelea katika vyumba vya mikutano. Ndio maana tunaamua kutoka na kuwaonesha Watanzania au wakulima wenzetu kilimo tunachokiongelea, wanaoshiriki katika huu mnyororo wa thamani wa kilimo wanafananaje? Je, wanapewa hadhi inayostahili kama wenzetu walioko kwenye tasnia nyingine? Kwa sababu utafiti unaonesha kwamba sekta ya kilimo ndio inaweza kukuza mara mbili, inaweza kukua kwa haraka na kumwongezea pato mkulima mara mbili kuliko sekta nyingine yoyote. Kwa hiyo tunastahili kuipa ule umuhimu unaostahili. Lakini pia Kilimo Roundtable iseme bila jitihada nyingi za serikali ilizoziweka, hata yenyewe isingeweza kufanya hizi kazi ambazo inafanya leo hii. Kwa hiyo nipongeze kwa dhati kwa kuanzia na ngazi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameongeza bajeti kubwa sana ya kilimo kutoka bilioni 250 mpaka trilioni 1.2. Lakini pia wizara tumeona inafanya kazi nyingi sana. Inajenga maghala, inaweka miundombinu ya umwagiliaji, inaongeza vitalu vya mbegu. Kwa hiyo zote hizo ni jitihada ambazo zinaenda kufanya mnyororo wa thamani ukue wa kilimo. Kwa hiyo sisi kama wadau tunaipongeza serikali.
Katika kufikia lengo la Tanzania kuilisha Afrika, ushiriki wa sekta binafsi ni muhimu sana. Je, ni ipi nafasi ya sekta binafsi na ni taasisi zipi ambazo wadau hawa wanashirikiana nazo?
Kuna taasisi mbalimbali zinazojishughulisha na masuala ya kilimo. Kuna taasisi inayowakutanisha NGO za kilimo peke yake, kuna taasisi inayowakutanisha kuna taasisi mbalimbali, lakini sisi utofauti wetu tunawakutanisha wadau wote wa kilimo. Wadau wote wa kilimo, tunazungumzia mabenki, tunazungumzia wasafirishaji, tunazungumzia watu washirika wa maendeleo, yani NGO wanaoshughulika na masuala ya kilimo, lakini tunazungumzia na media. Tunaamini kilimo bila kufikisha taarifa kwa walengwa hakiwezi kufanikiwa. Lakini pia tunaamini kilimo ni tafiti, na kwa kusema hivyo Kilimo Roundtable inafanya mashirikiano na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi ya Uchumi Institute, taasisi ambayo inashughulika na masuala ya tafiti na za kilimo lakini na sera. Kwa hiyo tunaamini kilimo ni sayansi, kilimo ni tafiti, kilimo sio mchezo wa kubahatisha. Kwa hiyo tumejikita kwenye kufanya tafiti na kuleta majibu yaliyo sahihi. Malengo yetu ni kuisaidia Tanzania kuwa kapu la chakula. Na ukiangalia sera, ukiangalia lengo la taifa au dira ya taifa ya kilimo ifikapo 2050 ni Tanzania kuwa kapu la chakula. Kwa hiyo sisi kama Kilimo Roundtable tumeandaa mdahalo Tanzania inawezaje kuilisha Afrika, na huu mdahalo tutakwenda kuufanya pia tarehe 6 mwezi wa 8 wakati wa Nane Nane, kwa sababu Tanzania haiwezi kulisha Afrika. Tunajua Afrika inakula nini. Je, tumejiandaaje? Tuna maghala ya kutosha? Tuna mashine za kuchakata chakula za kutosha? Je, tuna maeneo ya umwagiliaji ya kutosha? Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo sekta binafsi inatakiwa kuonesha ni namna gani sasa serikali yenyewe imeshatoa dira, Rais ameshatoa dira yake kwamba tunakwenda kuilisha Afrika, tunakwenda kuifanya Tanzania kuwa kapu la chakula. Sasa sekta binafsi tunajadili ni namna gani tunaweza tukafikia hiyo vision, namna gani tunaweza kulisha Afrika, namna gani Tanzania inaweza kawa kapu la chakula. Kwa hiyo tuna hiyo vision na tunatembea nayo na tutapeleka ripoti wizara husika. Kilimo Roundtable mikakati ilionao katika kuwafikia wakulima wadogo wadogo ni kuwapelekea elimu hii katika ngazi ya vijiji. Na kwa mwaka huu tumefanya ngazi ya kijiji wilaya Nyasa, lakini tumefanya pia wilaya ya Madibira, kijiji cha Madibira, wilaya Mafinga. Kwa hiyo tunawafikia wakulima katika ngazi ya kijiji, hatuishii tu katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunaenda kule na kuwapa elimu namna gani wanaweza kufanya kilimo tija, namna gani wanaweza wakahifadhi chakula chao kisiweke sumu kuvu, namna gani wanaweza wakaondoa upotevu wa chakula.
Kwa hiyo tunaenda mpaka ngazi ya kijiji kwa ajili ya kuwafundisha hao wakulima. Taasisi yetu tumeita Kilimo Roundtable Africa kwa sababu lengo ni kuzifikia nchi zote za Afrika. Lakini tumeanzia na Tanzania kwa sababu waanzilishi ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunapoanzia Tanzania tunaanza kwanza mikoa ya Tanzania, wilaya, kanda zake, baadaye tutatoka Afrika. Na eneo ambalo tunataka kuanza kulifikia ni eneo la Malawi, Zambia, Burundi na Rwanda na Kenya kwa kuanzia, lakini lengo ni kufika Afrika nzima kwa ajili ya kutoa elimu, kuhamasisha, kujenga mashirikiano, kuangalia fursa zinazopatikana na ujuzi unaopatikana katika nchi nyingine, kwa sababu unapoongelea Tanzania kuilisha Afrika huwezi kuepuka teknolojia. Lazima tukajifunze wenzetu wa Israeli wanafanyaje, lazima tukaone wa Brazil wanafanyaje. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tutayafikia kwa ajili ya kupata taarifa, lakini kujifunza na kufanya hii midahalo katika nchi zingine. Kilimo Roundtable kama nilivyoeleza inaamini katika mashirikiano, na kwa sasa tunashirikiana na Uchumi Institute ambayo ni taasisi ya tafiti, lakini tunashirikiana na ANSAF ambayo ni taasisi inayokutanisha NGO za kilimo pamoja. Kwa hiyo tunafanya nao mashirikiano kwa ajili ya kuandaa mdahalo wa mwezi huu wa sita. Tulipata nafasi ya kufanya mapitio ya bajeti ya kilimo, mifugo na uvuvi, na tulitoa mapendekezo yetu na yamekwenda kuwasilishwa kwenye kamati ya Bunge. Kwa hiyo tunafanya mashirikiano haya kuhakikisha tasnia ya kilimo inaendelea kusonga mbele. Wito wangu kwa serikali kutoka Kilimo Roundtable ni kuendelea kuhamasisha mashirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Tunawahitaji watu wa media kwa ajili ya kupeleka taarifa, lakini tunahitaji hizi taasisi zinazomfikia mkulima na kutoa elimu kuweza na zenyewe kujengewa uwezo. Tunajua serikali haiwezi kufanya kila kitu, lakini basi ione namna gani inaweza kushirikiana na hizi taasisi kwa ajili ya kupeleka hiyo elimu. Lakini pia wadau binafsi tuwaambie tu kwamba kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo kuna fursa nyingi sana na kuna uwezekano mkubwa kabisa pato la mkulima likaongezeka mara mbili kwenye tasnia ya kilimo kuliko akiwepo kwenye tasnia nyingine. Na tasnia ya kilimo ndio iliyoajiri watu wengi sana kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Kwa hiyo naona kama ni eneo ambalo linatakiwa kupewa umuhimu unaostahili. Kwa hiyo tupeleke nguvu nyingi sana kwenye kilimo. Kuna zamani tulikuwa na radio za vilimo, tulikuwa na TV za kilimo, lakini sasa hivi kukawa kidogo na gepu limetokea. Kwa hiyo tunataka sasa zile kelele zilizokuwa zinapigwa Radio Tanzania wakati ule zirudi sasa, ili watu waelewe kilimo ni nini. Lakini pia Wizara ya Vijana na Ajira, ni wakati sasa wa kuona hizi fursa na kushirikiana na wadau kama Kilimo Roundtable na wengine wanaofanya masuala ya kilimo kwa ajili ya kutengeneza ajira kwa vijana kupitia fursa zilizoko kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo.
Kilimo ni utajiri, kila mtu atalima na tutajikwamua kiuchumi. Je, mwanzilishi wa jukwaa la Kilimo Roundtable anatoa wito gani kwa wananchi?
Ushauri wangu kwa wakulima na watu wanaoshughulisha kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, wafanye kilimo tija, wapime afya ya udongo, wajue udongo wao unahitaji nini, wasitumie mbolea kwa mazoea, watumie mbolea kulingana na afya yao ya udongo, lakini wapate elimu ya kilimo tija na elimu ambayo itawaondolea upotevu wa mazao yao. Kule Njombe watu walikuwa wanaacha viazi vingi sana kwenye ardhi, lakini ni ukosefu tu wa elimu. Lakini baada ya elimu kutolewa, wananchi wale wameongeza mavuno yao mpaka kufikia tani 27 kwa hekta, kutoka tani 7 mpaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo ni maendeleo. Kwa hiyo na washauri wa kilimo kufuata, wakulima kufuata taratibu au miongozo ya kilimo tija au kilimo ambacho kitawaletea manufaa. Wasifanye kilimo kwa kubahatisha. Kilimo ni sayansi, kilimo ni tafiti. Kwa hiyo usia wangu kwa wakulima, wafanye kilimo cha kisasa.
Mpaka hapo tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza kwa wiki hii. Unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram @TVE Tanzania, lakini pia YouTube account Kilimo Kwanza TV, au tutumie ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627 192 872. Na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni John Lweja.
Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo Maarifa na bidii ndizo silaha, kesho yetu inang'aa kama jua. Kilimo Kwanza, oh yeah, yeah. Oh. Kilimo Kwanza, oh yeah. Kilimo, oh yeah. Tunapanda kwa matumaini, tunavuna kwa neema, jasho letu halipotei, mavuno ni baraka, kilimo ni maisha, nguvu ya uchumi. Tukishirikiana tutafika mbali.